Complete ofisi ya meya na mkurugenzi wa manispaa kuhamia katika halmashauri yetu ya Ubungo ambako ofisi zake ziko kule Kibamba. Mimi waliniandikia barua dasi, katibu tawala wa manispaa ya Kinondoni, halmashauri ya wilaya Kinondoni, kuniomba nikabidhi ofisi. Nikakabidhi hiyo ofisi. Na pale Kinondoni hoja basi pale Kinondoni tulikuwa na ofisi mimi, alikuwa na ofisi mbunge wa Kinondoni, alikuwa na ofisi Mheshimiwa Halima Mdee, alikuwa na ofisi Mheshimiwa Mnyika. Kwa hiyo mimi na Mheshimiwa Mnyika, bahati njema Mheshimiwa Mnyika hakuwahi kutumia ile ofisi. Yeye alipangisha nyumba, alikuwa anatumia ofisi yake ambayo iko Kibamba, ambayo ilikuwepo muda mrefu kidogo, alikuwa na ofisi kule Kibamba. Kwa hiyo madai hayo hayana ukweli. Na mimi nilikabidhi ofisi zaidi ya mwaka mmoja umepita karibu sasa hivi. Lakini ukweli ni kwamba serikali haijaweza kunipa ofisi ya kuhudumia wananchi wa Ubungo kama ambavyo sheria inataka kila mbunge apewe ofisi na serikali kuhudumia wananchi wake. Tulipofika kwenye halmashauri ya Ubungo, mjadala juu ya ofisi za wabunge umekuwa mnajadiliwa mara kwa mara kwenye vikao vyetu vya halmashauri, lakini utekelezaji wake umekuwa hafifu au hautekelezwi kabisa. Mpaka hivi tunavyozungumza, sio mimi wala Mheshimiwa Mnyika ambaye ana ofisi katika jengo la halmashauri, ana ofisi katika majengo ya serikali ya halmashauri au mkuu wa wilaya kule Ubungo. Badala yake mimi nimeamua kupangisha majengo ya kiwanda cha Urafiki yaliyopo Urafiki kwenye magorofa haya ambao kipo kituo cha polisi ili kuhudumia wananchi wangu wa Ubungo. Na gharama za majengo hayo za pango ninalipa mimi mwenyewe, furniture ninatoa mimi mwenyewe, stationery ninalipa mimi mwenyewe. Nimeandika barua bungeni kwa katibu wa bunge kumuomba anipe furniture. Mpaka hivi ninavyozungumza nilijibiwa kwamba barua yangu imepokelewa, bunge linashughulikia taratibu za kupata furniture. Mpaka sasa hivi sijapewa hizo furniture. Kwa muktadha huo, hoja ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni kuwa amenifukuza kwenye ofisi za serikali sio ya kweli, na ninachoiona kwangu mimi, anatumia mgongo wangu kutaka kupanda ngazi. Inawezekana amegundua kwamba ukitumia mgongo wa kubenea unanufaika. Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa mkuu wa wilaya Kinondoni, alipogombana na mimi akanipeleka mahakamani, akapandishwa cheo, akawa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Juliana Shonza amegombana na mimi, amepandishwa cheo, amenipeleka mahakamani, amepandishwa cheo, amekuwa naibu waziri. Sasa inawezekana na yeye anatumia mgongo huo. Kwa nini hamtaji Mnyika ambaye na yeye alikuwa na ofisi katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni? Kwa maoni yangu mimi, hizi ni propaganda chafu zinazolenga kutuchafua na kumjenga yeye, kwa sababu katika mazingira ya utawala huu inaonekana kwamba ukigombana na wapinzani, ukiwashughulikia wapinzani, wewe unapanda cheo. Na historia ipo, wakuu wa wilaya wengi waliogombana na upinzani wameenda kupanda vyeo, au watu wengi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo anaitumia tu kutaka kujinufaisha binafsi kwa maslahi yake binafsi, lakini ukweli ni kwamba mimi sikufukuzwa, niliondoka mimi mwenyewe baada ya kuondoka katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na nilikabidhi ofisi kwa barua. Baada ya wao kunitumia barua, nikaondoa nyaraka zangu nikazileta hapa Mwanahalisi, na baadaye ndipo nilipopanga nyumba, nilipopanga majengo ya ofisi pale Urafiki, nikaweza kuhamishia ofisi yangu pale Urafiki, na furniture zilizokuwepo pale, vitu vilivyokuwepo pale vyote ni vyangu mimi mwenyewe binafsi. Nawashukuru sana.